Mimi ninaitwa Mchungaji Yohana Yosia Kasongo na mke wangu anaitwa Mere Mshoe, na mimi na mke wangu tulifunga ndoa yetu tarehe 11 mwezi wa 12 1986. Kwa hiyo nafikiri tuna miaka mingapi sasa ya ndoa? Ikifika 26 tutakuwa na miaka 40 ya ndoa. Nashukuru na Mungu alivyoniita kwenye utumishi. Huu ni mwaka wa 27. Na hapa hiki ni kituo changu cha tatu. Kituo cha kwanza ilikuwa Banguro nilikoanzisha mwaka 97, lakini nikatoka hapo nikaenda Mbondole ambako nimechunga kwa miaka 16, na hapa nimeletwa mwaka 2022 mwezi wa 5. Nimepewa kanisa hili. Na kanisa hili wakati nakabidhiwa ilikuwa na washirika 8, wanawake watupu. Kwa hiyo nikawa niko kazini, ni kwa sababu pia nilisikiliza Mungu na mke wangu. Si rahisi kule, nimeacha kanisa la washirika zaidi ya 200 kuja kupokea kanisa la washirika 8 tena wanawake watupu, haikuwa rahisi. Lakini kwa sababu nilimsikiliza Mungu, mimi na mke wangu na watoto, maana tuliwapa ratiba ya kuomba. Na baada ya hapo nikawatii viongozi wangu wa kitaifa ambao walisema nenda, na mimi namuona Mungu sasa. Nafikiri kama mlivyokuja hapa, licha ya ninyi, lakini kanisa limeongezeka sana. Narudi kwenye hoja ambayo mtumishi wa Mungu, mwandishi wa habari, ambalo mmeniuliza juu ya swala la vijana na ndoa. Ni kweli tunaishi wakati huu mgumu. Ni wakati ambapo ni nyakati zile za mwisho za maasi kuongezeka na upendo kupoa na kadhalika. Lakini kitu kimoja ambacho kinachotusaidia sisi na kitakachohakikisha kwamba vijana wanaendelea na maisha ya ndoa vizuri, kama hivi unapoona binti yetu hapa na kijana, ni swala la kumcha Mungu. Hivi tukimaliza hapa hawataondoka mpaka nitakaa nao, niwape ile pembe tatu yenye uimara wa ndoa. Hii pembe tatu ya uimara wa ndoa, juu kwenye pembe ya juu ni Mungu, upande wa huu ni mume, upande huu ni mke. Kwa hiyo kwa kadiri wanavyochochea kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, ndivyo watakavyokuwa na uimara. Lakini wakisema tumefunga ndoa, hatuna uhusiano na Mungu, sisi tubwage maisha, yani wataporwa na shetani kirahisi tu na ndoa itaharibika. Na ndio mwanzo akasema, kumbe ulifikiri kwamba umepata binti mzuri, binti wengine wapo. Sasa kwa sababu nguvu ya kusimama na kuendeleza upendo wao na Mungu haupo, kwa sababu Mungu yuko mbali, lakini Mungu anapokuwa karibu, mimi nakwambia ndoa yetu sasa tunaendelea miaka hii yote. Kinachotusaidia ni hicho. Mimi namwambia Mungu, nifundishe kumpenda mke wangu, na yeye anasema nifundishe kumpenda mume wangu. Tunaendelea kupendana, hatuna kesi mpaka miaka hii yote, na tunapenda kukipanda kitu tulichoona. Watoto wetu wa kuzaa wenyewe watatu, binti aliolewa funga ndoa kanisani, na vijana wetu wa kiume wa kwanza na wa pili nao wamefunga ndoa, na mmoja ndio huyu MC mmemkuta hapa, na wanaendelea vizuri. Na msisitizo wetu hatujaacha. Na kama wazazi kuna jukumu letu kama wazazi na kuna jukumu letu kama wachungaji. Jukumu letu kama wazazi ni lazima tuwe na siku ya kulia machozi kwa ajili ya watoto wetu. Hata hivi wamefunga harusi na nini na nini, wana familia zao, bado tuna siku tumetenga ya kufunga na kuomba kuwaombea watoto. Kwa sababu shetani hajachoka, yuko kazini. Tunataka waendelee kuwa imara. Na sasa na wajukuu nao wamekuwa, mwingine tuna mjukuu wetu yuko form 1. Sasa hawako mbali na wao wanakwenda huko. Lakini tunachosisitiza ni swala la kumcha Mungu. Lazima maneno ya Mungu, lakini lazima maombi. Sasa wengi wazazi hawana ratiba ya kuombea watoto wao. Wanawaacha tu wafanye wanavyotaka. Sisi hatuwezi kuacha wanafanya wanavyotaka. Nakumbuka kuna wakati ambapo sisi tuko Mbondole, kijana wetu yuko huku. Tuliko kwenye maombi, Mungu anatuonyesha kuna kitu ambacho amekifanya. Huwezi kumuwao mtu ambaye sio mke wako. Tukamuita nao tukamwambia, kwa nini unafanya hivi? Mmejuaje? Mungu wetu tunayemtumikia. Na akawa yuko safi. Na sasa anaendelea vizuri. Wanapoendelea vizuri, na sasa hivi kijana wangu huyu na hata kwenye uongozi ni kiongozi Wafanya wapende mabaya kuliko mema. Ile ya Wathesalonike wa pili sura ya 3. Ukiona itakuwa nyakati za hatari, watu kupenda fedha, kupenda nini na nini na kadhalika. Sasa hayo yapo, ile miroho ipo. Sasa sio kuwafundisha tu na wala sio kuwakemea tu, lakini na kuombea. Ukiona kuna tatizo limetokea, mama, twende tuwaombee watoto wetu. Nawaombea, na naona mambo yanachanua, yanaenda vizuri. Na ndio natoa wito wangu pia na wengine wote watumishi wa Mungu tunaotumika, tusimame kwenye zamu yetu, tufanye kizazi hiki, tusiache magoti. Magoti yale ya Danieli siku tatu kwa siku alikuwa na ratiba nzuri. Tusiache ratiba. Hakuna namna, hakuna namna. Mungu awabariki sana.
Kuna watoto wachungaji pengine wameharibikiwa na wazazi wamejeruhika. Una wito gani kwa watumishi wa Mungu kama hao mchungaji?
Na naomba wasikate tamaa. Na niwaambie hivi, mimi nimezaliwa, baba yangu alikuwa mchungaji wa makanisa ya Shiki Pentekoste, anaitwa Yosia Kasongo. Mwaka wa 56 mimi natambaa, yeye ndiye anafanya kazi hiyo ya kanisa, lakini amefariki mwaka 66. Na lakini na baba yangu mkubwa ambaye pia naye amefariki akiwa ni mchungaji. Wakati amekaribia kufariki kwake, alikuja, nilimchukua nyumbani, alikusanya watoto wake kutuaga, na mimi nikamleta nyumbani kwangu. Baba anasema mimi naondoka na waacha watoto wangu walevi. Umeona, kwa uchungu. Nikamwambia baba, naomba utamke msamaha kwa watoto wangu. Tamka msamaha. Mwambia Mungu samehe watoto wangu. Na baba alinisikia. Mimi unajua ni mtoto. Tena mimi ni mtoto ambaye baba mdogo wa baba wako wanne, yeye ndio wa kwanza. Anafuata, anafuata na wa baba yangu ndiye anayefuata wa mwisho. Lakini nikamwambia naomba tamke. Wale watoto wake nilibeba lile jukumu, nikawa na siku tatu kavu ninafunga na kuomba. Nilikuwa naombea kwenye nyumba ya mwanae mkubwa. Huyo baba yetu anaitwa Jonathan Kasongo. Nikaombea hapo. Nilipoombea hapo, Mungu alinisikia, watoto wakafunguka. Mmoja alikuwa amefungwa kiasi sana, akaokoka na mambo ya pombe pombe mengine hivi yote, sasa hivi wako vizuri. Lakini ilikuwa lazima baba atamke msamaha kwa watoto. Mungu ametupa watoto wazuri. Mharibifu ni shetani. Na namna ya kumkabili shetani ni ratiba ya maombi, tusiache. Mungu anajibu maombi. Kama kwenye Kumbukumbu la Torati amesema kwamba chagua uzima ili uwe hai na uzao wako. Dai uzao uhai kwa uzao wa watoto wako. Dai uzao uhai kwa uzao wa watoto wako. Na Mungu ataurejesha. Maana yake sasa hivi tuna watoto ambao wanaishi kwenye wokovu wa babu zao na baba zao, lakini wao wenyewe wokovu hawana, wana dini. Kwa hiyo ile nguvu ambayo sisi, mimi nilipookoka na hofu ya Mungu sana, siwezi kugusa kitu kibaya. Umeona? Sasa hicho ndicho kilichopungua. Na mimi ninapoendesha mikutano yangu na hata ninapokaribisha makanisani, huwa nawaambia kama wewe una wokovu wa wazazi wako, naomba uje upige magoti, utubu, upate wokovu wako mwenyewe. Lakini ukiendelea kusema kwamba hawa na hawa kwa vile wanasali kwa baba na nini, hakuna nguvu hiyo. Yaani ni watu wa mwilini wa kawaida. Sisi hatuzai tukiokoka, hatuzai waliookoka, tunazaa watoto wa mwilini. Kwa hiyo wasipokutana na Yesu, zile tabia za mwili zipo, ni kama zinafumbishwa fumbishwa kwa sababu ya uwepo wa nguvu za wazazi. Basi wakati mwingine hata wakiwa nyumbani wanajifanya kama wacha Mungu wazuri, lakini wakitoka kwenye anga zao hali ni mbaya. Sasa ndio hao lazima tuwalete kwa Yesu kabisa, wakutane na Yesu kabisa. Lakini ninachokwambia, kama tutawaleta wakakutana na Yesu, hofu ya Mungu itakuwepo. Hofu ya Mungu itakuwepo. Vijana wajitambue na wawe wasikivu na wawe waelekevu wanaoelewa, na wasichukuliwe na upepo wa namna nyingine yoyote, waelewe nini kinatakiwa kwa ajili ya taifa letu. Hata rais wetu anatamani kuona maendeleo katika mahali mbalimbali, lakini mahali maendeleo hayawezi kufika kila eneo kama halina watendaji wazuri. Na mmoja watendaji wazuri ambao natamani wawepo Ni vijana ambao kwanza wamesoma, wana elimu. Tuna vijana wengi hata wanaoishia sekondari, wanaoishia darasa la saba ni wachache sana sasa hivi, wengi mpaka sekondari. Sasa wana elimu ya kutosha, wawe na utulivu na wajue taifa linataka nini, na wajue kwenye mtaa wetu unataka nini. Kama unataka maendeleo kadhaa kadhaa kadhaa, wasimame, wasiingie kwenye malengo yasiyo sawa ya kusema sasa hapa nikiingia nikapata cheo nimepata ulaji. Hivi vitu vinaleta uharibifu katika maisha na haviwezi kuleta maendeleo. Lakini wakitambua namna hiyo watatusaidia. Kwanza wao wenyewe tutawapa nafasi, kama sisi wengine uzee unaendelea hapa, kwa hiyo lazima tu tuwape nafasi vijana watuongoze, lakini wajue kwamba wanaposimama yuko Mungu mbinguni anayewaona. Wakifanya ubadhirifu Mungu atawahukumu, lakini wakitenda haki na wakasababisha watu wengine kupata maendeleo kutoka kwenye dhiki, kwenye umaskini, kwenye shida, barabara mbaya wakasababisha barabara nzuri zikatokea, shida ya maji wakasababisha shida ya maji ikawa haipo, elimu wanafunzi wanakwenda mbali sana wakasababisha shule zikaenda vizuri. Mungu atawabariki hata wapungukie. Miaka 13 ya moto wa mwisho tunamtaka Bwana na nguvu zake. Na kina mashairi ambayo yanazungumzia juu ya uamsho, lakini kina mashairi mengine ambayo yana maeneo mbalimbali. Kina mashairi ya Injili, kina mashairi ya maombi, kina mashairi ya kupongeza, mashairi ya sikukuu, sikukuu ya Krismasi, sikukuu ya Pasaka, na mashairi ya makemeo ya kukemea dhambi. Utakuta yako aina mbalimbali mashairi haya. Na hili la mwisho la ndoa yetu nayo nimeliweka na nilitunga mwenyewe, lakini utakuta jina la mimi na mke wangu kwa ajili hiyo, na nimeliweka rasmi kwamba naomba iwe kumbukumbu hata kwa vijana, watunze picha zao za wakati wanaoana, ili baadaye wanapokuwa wanakuwa na mabadiliko, umeona, ya kukua. Unaona jinsi tulivyokuwa, si umeona ile picha? Hii picha inakuonyesha kwamba mke wangu hakuwa mnene kiasi hiki kama unavyomuona sasa. Lakini sasa mabadiliko haya yasinifanya nikasema kwamba mimi sikuoa wa namna hii. Nazidi kumpenda. Amina. Nazidi kumpenda.